Mwasi. Mwasi. Unawaza nini?
Nawaza Mtanzi atakuwa yuko matatizoni. Twende tukamtafute.
Chansi. Chansi. Nimezunguluka kote lakini bila mafanikio.
Mbona hii himaya haina wanawake wazuri?
Chifu mpya ana walinzi wazuri. Nimempenda yule kaka mweusi mrefu.
Wewe tena. Wenzako wala wote manyoka, sasa wewe nengeneka.
Nahitaji mwanamke mzuri sana katika hii himaya ili aje kuwa malkia wangu, lakini mpaka sasa bado sijamuona.
Mume wangu,
Nini tena?
naomba nisaidie mtoto. Mimi nimechoka.
Umechoka nini sasa? Hali ya kuwa mimi ndo nilikuwa nalima. Na wewe muda mwingi umetumia kucheza na mtoto tu.
Tumetembea sana bwana. Naomba nisaidie kidogo.
Chief.
Huyu ndio mwanamke anayenifaa kuwa malkia wangu. Ni nani yako huyu?
Ni dada yangu.
Nimefurahi sana kuwa na shemeji kama wewe.
Wala mafimba na wewe.
Sengo, uliwezaje kuongea? Hiyo kali sana. Nawaza Zinga atakuwa wapi kwa sasa.
Kwa nini unabaki unamzungumzia Zinga muda wote?
Sikia Sengo, mimi sina amani kwa sababu Zinga aliniteka baada ya kumpa hifadhi nyumbani kwangu. Isitoshe nilimkimbia. Je, nguvu zake zikiwa zimerudi, mimi si ndio itakuwa wa kwanza kunigeuza kuku?
Nimetoka nyumbani kwa chifu wenu Zinga, sijampata. Yuko wapi kwa sasa?
Kwani huwa hampeani taarifa? Maana kuna mmoja wenu ametoka hapa muda sio mrefu kumuulizia Zinga.
Tangu laana ilipotoka, Zinga hajaonekana. Hivyo basi hakuna mwanaimaya yote anayefahamu alipo.
Heshima iwe juu yako Bwana Kapela.
Nawe pia uheshimiwe.
Umeagizwa na chifu?
Hapana.
Chifu anafahamu ujio wako?
Hapana, nimekuja kwenye mambo yangu binafsi.
Hata mimi pia. Basi ingekuwa vyema tukatunziana siri hii.
Ondoa shaka kwenye hilo.
Huyu Kapela kwa nini amekuja huku? Au ameambiwa na chifu ataitawala hii himaya na ndo maana amekuja kuikagua? Au ana mpango wa siri na Zinga? Au ni msaliti?
Kwa nini uko huku?
Natafuta njia ya kuelekea mjini.
Umepotea? Njia ya kupeleka mjini itachukua takriban siku 7. Kutembea bila kupumzika, usiku na mchana. Ongozana na mimi.
Odama, kwa nini umemleta hapa?
Nimemwonea huruma na anaonekana amechoka na amepotea njia. Tumuhifadhi kwa usiku wa leo, kisha asubuhi ataondoka na safari zake.
Wewe unadiriki vipi kufanya maamuzi bila kunishirikisha?
Nitakuelekeza njia ambayo itakuwa rahisi kwako, ila bado itakugharimu siku kadhaa kufika.
Asante sana dada.
Naitwa Odama.
Odama, asante sana Odama.
Nifuate.
Vipi?
Chifu, Kim ni mjamzito.
Hakika Ndembo hakutuacha kinyonge. Ametuacha na uzao wake.
Hakutakuwa na pingamizi yoyote kwa upande wangu ninavyoona, kwa sababu umeshakuwa nyoka mkubwa sasa na mwenye nguvu, chifu wangu. Hivyo tukio litakuwa rahisi tu kubadilika na kummeza.
Ni kweli kabisa.
Lakini hatujui Zinga yeye amejipangaje. Wakati tunawaza ushindi, inatakiwa tumfikirie na adui yetu pia.
Kapela atawezaje kujipanga ikiwa tutamfanyia shambulizi la ghafla? Jiandaeni, kesho tukalitimize hili.
Pole sana Muina. Nimesikia taarifa fulani kukuhusu. Kiukweli mimi imeniumiza sana.
Ni kweli mtu yeyote akihadithiwa hii hadithi ni lazima imsisimue mwili, ila kuna muda inabidi tukubaliane na uongo ili ukweli uendelee kuishi.
Muina, unahitajika kwa chifu.
Malkia wangu amenieleza kwamba ulifiwa na mke wako baada tu ya kujifungua, na yeye ndiyo aliyekuwa anakulelea mwanao.
Ni kweli kabisa mtukufu wangu.
Nakupa mamlaka ya kuwa mshauri wangu.
Asante sana chifu wangu. Asante sana mtukufu wangu. Hakika hii ni neema iliyoje.
Nimeyafanya haya yote kwa sababu ya upendo nilionao dhidi ya dada yako. Au unasemaje malkia wangu?
Ni kweli chifu.
Umefuata nini tena hapa?
Hata mimi nishangaza. Nimejikuta tunazunguka msituni na kutokea tena hapa hapa.
Ondoka. Ondoka.
Dada, usiwe hivyo bwana. Unadhani unavyomfukuza usiku ataenda wapi? Twende, twende ndani ukalale.
Hapana, mimi nitalala tu hapa hapa. Ni salama kwangu pia.
Nilitegemea asubuhi utakuwa tayari umeshaondoka.
Nilijaribu kufanya hivyo, lakini nimeamka miguu ikiwa inaniuma sana, hadi ilionipelekea kushindwa kutembea.
Ni vyema ukaondoka hivyo hivyo. Hiyo miguu yako itaponea huko mbele ya safari.
Baba dagire baba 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 dagire baba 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 dagire baba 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 dagire.
Heshima yako.
Hakuna cha heshima hapa.
Shemeji, kwanza pole sana kwa tukio zito lililotokea.
Imekuwa vipi ukashirikiana na chifu kumpatia adhabu ya kifo mume wangu kwa kosa la usaliti, aliyekuwa wewe ndio ulikuwa ukishirikiana naye?
Haiko hivyo unavyodhani. Chifu aligundua taarifa za usaliti juu ya mtukufu ambazo hazikunihusisha mimi.
Shemeji. Na hata hivyo nilipambana sana kisitokee hiki ambacho kilitokea, lakini sikufanikiwa. Hivi unajua nimeumizwa kiasi gani na kifo cha mtukufu? Mipango yangu ya kuitawala hii himaya haitofanikiwa kwa sababu sina mtu wa kushirikiana naye.
Mipango itafanikiwa. Mimi nitaungana na wewe kwa ajili ya kulipiza kisasi cha mume wangu.
Heshima yenu.
Na wewe uheshimiwe.
Heshima yako.
Nawe uheshimiwe.
Mume wangu, nina habari nyingine kumuhusu Tanu.
Habari gani tena mke wangu?
Wakati narudi, nimemkuta Tanu akiongea na mke wa mtukufu kwa uchungu, kuashiria kuna kitu kipo katikati.
Aha. Vizuri sana. Mara ya kwanza uliponiletea habari ya Tanu na mtukufu kuwa ni wasaliti, nilikwambia usimwambie mtu yeyote, lakini hukufanya hivyo. Ukaenda kuambia shoga zako. Matokeo yake habari ikamfikia kila mtu. Sasa basi, usimwambie mtu yeyote habari hizi, tutagombana. Ibaki kuwa siri yangu mimi na wewe.
Na mimi nahitaji niende ili nikashuhudie.
Sidhani kama ni vyema wewe kwenda. Acha mimi nende nikalipambanie hili. Wewe usiwe na wasiwasi wowote ule. Nikuahidi tu kitu. Kama nitafanikiwa hili, basi wewe utakwenda kuitawala himaya ya Nzoia, na sitomteua mwakilishi yoyote yule.
Nakupenda.
Nakupenda zaidi yako. Basi nikuache salama. Tuondokeni.
Hakuna mtu.
Chifu, bila shaka inaonekana Zinga hayupo kwenye eneo hili kwa muda mrefu sana.
Ni kweli kabisa. Itakuwa kuna sehemu anaishi kwa sasa.
Kwa nini mmeyajua hayo?
Mazingira yenyewe yanajieleza, chifu wangu.
Hakuna zinga wala zingo. Hivyo nitamtuma mtu kwa ajili ya kuja kuisimamia. Naomba mumpe ushirikiano wa kutosha, na msipofanya hivyo itakuwa mmejiwekea hasara kubwa sana.
Sisi wanaimaya tutanufaika vipi wewe utakapokuja kututawala?
Sio kuja kutawala, nimeshatawala tayari. Hivyo sina haja ya kueleza manufaa au hasara mtakazozipata.
Vipi Zigo mwanangu? Mbona umenifuata shambani?
Nimemaliza shughuli zangu mapema, hivyo nikaona nikufuate nyumbani ili niweze kuzungumza na wewe. Nimekukosa ndo nikaja huku.
Kuna shida?
Ndiyo baba, shida ipo.
Ni shida gani hiyo?
Ni mke wangu baba. Mke wangu amekuwa ni mtu ambaye hana amani, na chanzo cha yote ni kurudi tu kwa kaka. Anajihisi ni mkosefu, na sio yeye tu, hata mimi pia najiona ni mkosaji.
Zigo mwanangu, hakuna yoyote aliyelikusudia hili, ila ndiyo imeshakuwa hivyo, hakuna namna.
Jaribu kuongea na kaka arudiane tu na mke wake. Kwa kweli napitia wakati mgumu sana kwenye hii ndoa yangu.
Hicho unachokitaka hakiwezekani Zigo. Yule ni mke wako wewe na si mke wa kaka yako.
Mke wangu, licha ya yote unayoyapitia, ila unahitajika ule.
Hapana mume wangu, mbona mimi sipo hivyo kama unavyofikiria? Tumbo tu linaniuma na najisikia vibaya pia.
Mbona hata mimi nilikuwa nazungumzia tumbo mke wangu, au ulikuwa unafikiria nini? Kula mke wangu.
Nimeshawafikishia taarifa wanaimaya na hakuna yeyote aliyepinga. Hivyo muda si punde wataleta mazao.
Kwa nini ulinikana na kusema mimi ni dada yako?
Kwa sababu nilikuwa nahitaji kuendelea kuishi.
Mtoto wangu anaendeleaje?
Yuko salama.
Hakuna shida. Kama nikibahatika kumuona Zinga, sitasita kumweleza chifu.
Samani, sijui unaenda kukata kuni au kuchota maji nikakusaidia.
Sihitaji. Endelea na unachokifanya.
Lakini pia naomba nikuulize kitu. Sijui nakufananisha au ni wewe.
Unamaanisha nini?
Kumbukumbu zangu zinaniambia wewe na Odama sio wageni machoni mwangu.
Ziambie zikwambie zaidi. Ntazi yuko nyumbani, ameletwa na Odama. Alimkuta humo msituni akiwa anatafuta njia ya kuelekea mjini. Nilihitaji kumuua, lakini niliona siwezi kufanya hivyo bila idhini yako.
Usifanye chochote kwa sasa, na wala usimruhusu akaondoka.